Wewe kiupande wako ikoje baada ya kuziona fursa, labda ulichukua hatua gani?
Kutokana, unajua wakati mwingine fursa zinaweza zikaja wakati ambao sio sahihi.
Aha.
Ya, kila nyakati, kila kitu unasema kila nyakati zake.
Mm. Na nyakati zake. Ndio.
Sasa unakuta wakati mwingine fursa zinakuja wakati mimi nina kitu chengine.
Mhm.
Kwa mfano, unakuta nipo darasani, lakini pia unakwenda kule makubaliano yenu, unakuta kwamba hayaendi sawa na muda wangu.
Ndio. Muda hauwafiki. Yeah.
Sasa ni hivyo ambavyo tunachezana mimi na fursa, yani tunapishana sehemu ndogo sana.
Sasa una mipango gani labda? Pengine mmeingia katika mkataba, labda ukimaliza unaweza ukakwenda huko, au unahisi labda hutamani sana kuingia huko katika uchekeshaji, urudi huku katika kwenye uandishi wa habari?
Kwenye kusema natamani wapi zaidi, hiyo ni riski.
Mm.
Wakati mwingine ni masuala ya riski. Wapi ambako Mungu atakupeleka ndiko ambao utafanya, lakini sioni kama itanizuia kuacha habari nikaingia kwenye masuala ya sauti, kwa sababu ni kitu kimoja nahisi.
Ndio.
Naweza kutumia sauti yangu katika masuala ya habari, lakini pia naweza kwa
Huhisi labda unapoteza fursa ukibezi zaidi sehemu moja, maanake mtaka mawili moja lazima limponyoke.
ni kweli huo msemo upo kwamba mtaka mawili lazima moja limponyoke, lakini sasa wakati mwingine mwenye viwili ndio ambao anaweza akapata zaidi, kwa sababu sasa hivi watu hawahitaji watu wengi katika taasisi zao.
Mm. Ndio.
Mtu anataka mtu mmoja ambaye amekusanya vitu vingi sana. Kwa lazima sasa ukisoma uandishi wa habari utaambiwa kwamba uwe multipurpose.
Mhm.
Inamaanisha kwamba wewe unagusia, uwe graphic designer, uwe mtu wa sauti, uwe mtu. Kwa hiyo nahisi kwamba haina shida, popote pale unaweza ukaajiriwa ukatumika kama ni mtu wa sauti kubadilisha, kufanya dubbing, lakini pia hata ukipewa nafasi ya kuripoti unaweza kufanya. Aidha kama ikitokea nafasi moja katika hizo, muhimu unasema fursa tu. Vijana changamkia fursa.
Huhisi kama umepoteza fursa, maanake kitu kikija katika wakati sahihi, maanake kurudia tena inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo huhisi labda kwa kweli unapoteza fursa muhimu zaidi katika maisha yako.
Si hivyo kwa sababu naamini kwamba kile ambacho nakifanya ni sahihi.
Mm. Ndio.
Najiamini.
Mhm.
Kama nyakati hizi Mungu amenijalia, siamini kwamba nyakati za mbele Mungu ataninyima.
Ndio.
Kwa naamini kwamba viko vingi ambavyo nafanya, kwa naamini hata kama isipotokezea kuitwa na uwezo, mimi nasomea uandishi kama nilivyokuambia.
Mm. Ndio.
Kwa maana yake uandishi ni ubunifu.
Ndio.
Kwa unaweza kutumia ubunifu huu wa sauti, maana yake baadaye hata kujiajiri mwenyewe. Kwa sitegemei tu kwamba niitwe sehemu niajiriwe.
Mhm.
Kwani hata kutambulika kwangu, sijatambulika kwa sababu niko sehemu fulani.
Ndio.
Nimetambulika mimi kama mimi kutumia mtandao wangu wa kijamii. Kwa hiyo hata baadaye naweza nikafanya mimi kama mimi kutengeneza kipato.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kugeuza tu.
Una matarajio gani baada ya miaka 3 inayofuata?
Matarajio yangu kwamba kuweza kufika mbali. Kila mmoja ana matumaini kwamba aweze kufika mbali kwa kutumia kitu ambacho anacho.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi matarajio yangu siku moja na matumaini kwamba malengo yangu ambayo nimejiwekea na malengo, naamini kwamba siku moja pengine naweza kufika na mimi nikafanya dubbing wakati ambao utaniruhusu.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ukiniambia sasa hivi toka nenda, unaweza kuna vitu niache na maana.
Ndio. Mm.
Sasa na hiyo ambavyo nitaviacha pengine baadaye vitaniharimu.
Mhm.
Kwa hiyo lazima nimalize kimoja nifanye chingine.
Ufanye chengine.
Ndio ile msemo wako sasa unakuja, mtaka mawili mmoja umponya.
Moja mponyoke.
Na ndio maana hapo nilikataa kwa sababu sikutaka moja liliponyoke.
Likuponyoke.
Kwa maana hiyo
Sawa sawa. Tunataka kidogo tu utupe kichekesho kimoja hivi.
kidogo tu.
Kidogo tu.
Sawa. So kichekesho just nitaonyesha tu kwa sababu kama nilivyokuambia ni kawaida tu.
Haya. Mm.
Sawa. Mahali pamoja panapo waandishi wa habari walikusanyika na makamera yao. Hapo palikuwa na kijana mmoja aliyekalia katika kochi. Shingoni mwake palikuwa na kinasa sauti. Ni nani aliyekwambia kile ni kinasa sauti? Ni mimi ndiye ambaye nilimwambia. Awali ya yote nilimuona mwandishi mmoja aliyekamata kamera. Ah, wasema nini kijana? Huyu kijana anaonekana sana na mambo ya kitoto. Wakati mwingine humsema mwenzake vibaya. Amemwona amekalia kochi zuri.
Inatosha. Inatosha. Ah, una kipaji kikubwa sana. Yaani mimi binafsi siwezi.
Siwezi, hata sauti yangu mwenyewe siitambui. Ipo kwenye kikundi gani?
Kwa hiyo ni hivyo, just unafanya, lakini mwingine anahisi kwamba ni bora zaidi. Kwa hiyo
So mwingine, mimi binafsi naona ni kitu cha ajabu sana. Maanake sijatarajia kama una uwezo mkubwa hivyo. Na ukienda ukafanya kitu basi unafika mbali sana. Kwa kumalizia, toa ushauri wako kwa vijana ambao wana ndoto za kuwa kama wewe, lakini pia hata kwenye swala la uandishi wa habari wana ndoto za kutimiza malengo yao. Unawaambia nini?
na vijana mimi kwanza nawaambia wasikatike tamaa na wala wasikubali kukatizwa tamaa na mtu yoyote yule, kwa sababu hata mimi nilipoanza kuna changamoto nyingi ambazo nimepitia. Licha kwamba nimekwambia kuna watu walikuwa wananipa hope, lakini kuna mwingine, unajua masuala ya kuigiza sauti, kuna wakati mwingine unaweza ukatumia sauti ya kike, ukatumia sauti ya mtoto mwingine, sasa akaja mambo ya vijana yale, akakufikiria pengine una tabia fulani, wewe hujakusudia kuonesha kitu fulani kwa mantiki fulani, lakini mwingine anaweza akakukatisha tamaa.
Ndio.
Lakini bado nilisonga mbele na nikafanya. Kwa maanake yale matusi baadaye nilishuhudia mwenyewe kwamba yule ambaye ananitukana sikuwa namjibu mimi tena. Walikuja watu ambao walikuwa wananiamini wakaanza kujibu wao. Kwa sikukata tamaa kwenye upande huo wa masuala ya kuigiza sauti.
Ndio.
Lakini wasikate tamaa tu wakasema kwamba iwe mwisho katika just kufanya wao wenyewe. Watafute fursa. Fursa ni nyingi sana, kama nilivyokuambia, kuna ma TV mengi yameanzishwa, na sasa hivi hata mtoto mdogo anapendelea zaidi kuona kwa mfano mchezo wa Kituruki umetiwa sauti ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hii ni fani ambayo hivi sasa inaibuka kwa kasi sana.
Kwa kasi zaidi.
Kwa hiyo mtu yoyote yule anaweza akafanya hivyo akapata maendeleo. Usikate tamaa, amini ambacho unakifanya kwamba ni bora. Lakini pia usichoke kumwomba Mungu katika ndoto zako.
Ndio.
Lakini pia katika masuala ya habari, vijana waendelee kuwa wabunifu, waweze kusoma sana. Waandishi wa habari ni kusoma, kutumia tafakari mbalimbali, lakini pia kuangalia wale ambao walipita, walifanya nini. Kwa maana yake ukiangalia kile ambacho kilipita, maana yake unapata kujifunza, unapata vitu vipya.
Ndio.
Safari inaendelea.
Asante sana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana pia.
Mtazamaji wa Zantime, nadhani ametoa ushauri mzito hapo, lakini nimemwona pia ameonyesha kipaji chake cha ajabu cha tofauti sana. Mimi nikwambie kwamba wewe kijana ambaye unatutizama wakati huu, ukiwa na kipaji chako basi kioneshe, onesha kwamba mimi nina kipaji fulani. Basi fursa zipo zitakufuata na sio fursa uzifate wewe. Tulikuwa na mgeni wetu hapa, nadhani ameongea mambo mengi sana kuhusiana na uandishi, kuhusiana na ubunifu kwa vijana. Kwa hiyo chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Jina langu ni Amina Lumwecha na tumefikia tamati ya kipindi hichi. Hadi wakati mwingine.